Wa matatu kaunti hiyo wameiomba serikali kuingilia kati na kuwasaidia kwani wanahangaika kwenye biashara. Aidha, wanadai kuwa ada za leseni mbalimbali zimelemaza kazi yao. Phoebe Wang'ombe anaeleza zaidi.
Kutokana na mapato yao ya chini kwa sasa, madereva wa matatu kaunti ya Kiambu wameitaka serikali kuwapunguzia gharama ya biashara yao. Wahudumu hao wanaotoa huduma kutoka Nairobi hadi mjini Kiambu wanadai kazi yao imekosa kuwa na faida yoyote, huku wakielezea kuwa kupanda kwa bei ya petroli kumewanyima biashara.
Sikia tunafinywa kama wafanyabiashara wa matatu. Kitu cha kwanza ni vile serikali imeleta malipo mpya wakati unataka kupeleka gari ikakaguliwe. Zamani tulikuwa tunalipa 1,050, lakini sasa ni kama wanapendekeza kutuongezea pesa kutoka 1,050 kufikia 3,900 kwa gari yenye inabeba watu kawaida 14.
Sasa wanamtaka Rais William Ruto na naibu wa Rais Gachagua kuhakikisha serikali inapunguza bei ya ukaguzi wa magari na baadhi ya ada za bima, wakidai kuwa hiyo itawasaidia kutofunga biashara zao za matatu. Pia wanaomba muda zaidi kutoka kwa serikali na mamlaka ya NTSA kupunguza ada husika.
Wakati ambaye ni mgumu sana, na hata ukienda kwa barabara utaona hata magurudumu yale magari yanatumia yengine imeisha, utaona hata gari zingine hata insurance hazina, na kama zinayo unaona ni ile tu ya kulipia kwa mwezi moja, na zile zile ziko kwa insurance. Kwa hivyo tunaomba serikali na hasa hii ya Kiambu iweze kutupunguzia hizi kodi ndio tuweze kuendelea na maisha haya.
Phoebe Wang'ombe, Look Up TV.